Mimi naitwa Lugano Julius Mkisi, ni mwenyekiti wa Chama cha Mawakala Tanzania, Tanzania Bara na Visiwani. Mawakala wote wa bima wanachama chao association inaitwa Insurance Agency Association. Mwaka huu 2025 tutafanya mkutano mkuu wa mwaka, Annual General Meeting, tarehe 15 mwezi wa 8. Tunawakaribisha sana wadau wote katika mkutano wetu wa mwaka ambapo mambo mengi ya chama yatajadiliwa. Lakini vile vile siku hiyo hiyo ya tarehe 15 mwezi wa 8 tutafanya cocktail party ambayo ni kuwa award, kuwapa tuzo mawakala wote wa bima kutokana na jitihada mbalimbali watakazozifanya. Lakini mwaka huu, mwaka 2025, katika maadhimisho haya na ya mawakala tutakuwa na tukio lingine ambalo litakuwa ni matembezi ya amani, matembezi ya hisani, Charity Walk. Tunatarajia kuwa na Charity Walk ambayo tarehe tutawajulisha, kuchangia watoto yatima bima ya afya. Tuna mpango wa kuchangia watoto yatima kuwanunulia bima ya afya kifurushi kile cha Toto Afya kinachotolewa na NHIF. NHIF ni shirika la bima la taifa. Kwa hiyo tutanunulia watoto yatima, tutachangisha kuwanunulia watoto yatima vifurushi vya bima ya afya. Karibuni sana. Sisi kama mawakala wa bima, bima ndio profession yetu, na tunavyowaona watoto mtaani wengine, tunaona zawadi tunaweza kuwapa ni wa kuwasaidia wapate matibabu. Kwa hiyo tumeamua tuwasaidie, tuhamasishe jamii kuwachangia kwa watoto hawa wa mtaani waweze kutibiwa mwaka mzima. Kumbuka kwamba ukitoa bima hiyo, akipata kadi hiyo ya mwaka, mtoto anatibiwa muda wa mwaka mzima katika hospitali zetu za hapa mjini. Itakuwa ni zawadi kubwa ambayo tunakuwa tumewapa hawa watoto ambao wengi wanakuwa wanapata shida ya kupata huduma za matibabu kwa kukosa gharama za matibabu. Lakini vile vile unakumbuka kwamba sasa hizi tuna jitihada za rais wetu ya Samia Suluhu Hassan Mheshimiwa ni katika kuleta bima ya afya kwa wote. Sasa sisi tunafikiri hata hawa watoto yatima wana hitajio la kupata bima hii. Kwa hiyo tunaanzisha mwendo kwa kuwasaidia watoto, na maadamu sisi ndio wataalamu sasa wa bima, tuna hata kuanza sasa kwa kuwachangia kununua vifurushi vya bima ya afya hawa watoto yatima walio katika vituo vya malezi ya watoto. Sema chama changu kina wanachama 1693, lakini walio active ni 1200. Kwa hiyo watakao tunatarajia kuhudhuria wajumbe wasiopungua 700 au 800 katika hiyo, kwa sababu wengine sasa wanakuwepo mikoani, wengine wako hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Ni watu wote wanakaribishwa kuja kuchangia katika ile tukio nililosema la kuchangia watoto tutakapolianzisha, lakini katika mkutano wanaingia wale ambao ni wanachama, ila tuna nafasi kwa ajili ya ufadhili, sponsorship mbalimbali. Kwa hiyo tunakaribisha vile vile makampuni ambayo yanahitaji kufuata ufadhili, wanaweza wakajitangaza vile vile kupitia mkutano wetu mkuu wa mwaka. Mgeni rasmi katika mkutano wetu huu wa mwaka ni kamishna wa bima wa Tanzania, ndugu Daktari Baghayo Saqware. Yeye atakuwa ni mgeni rasmi, tunapanga awe mgeni rasmi katika AGM yetu, vile vile atakuwa ni mgeni rasmi katika cocktail party hiyo. Lakini mgeni rasmi yule katika yale charity walk, bado tunaendelea na mipango ya kutafuta mgeni rasmi, lakini tunatarajia awe tumemuomba na tunatarajia awe First Lady Mama Hussein Mwinyi wa Zanzibar.
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza form 6 unayefikiria mbali? Je, azma yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa, kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa za kazi zisizo na mipaka? Usitafute mbali. EuroAsia Universities Limited iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuwaunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora duniani kote, kuanzia Ulaya na Asia hadi Amerika na kwingineko. Iwe umepokea matokeo yako ya kidato cha sita punde au diploma, tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi, kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako zibaki ndoto. Tembelea Eurasia Universities Limited leo. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi karibu na Mlimani City. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0765 767556. Eurasia Universities Limited, empowering global citizens.